TV Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza wa dini yako.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Najiona wafahari kusimama pamoja na akhi wangu hapa kwa siku ya leo, sawa na tarehe 31 mwezi wa 7 mwaka 2025. Tuko hapa Bubanza. Sheikh, Bubanza ushagawahi pafika Katika ziara zako za kidawa?
Mara mingi sana. Naam.
Mashallah, ni shekhe wetu. Kabla ya kumtaja basi nitapenda jitambulishe peke yake ili uweze kumjua. Dai anajulikana sana Sheikh, labda wewe ndo hamjui.
Kwa majina niliyopewa na wazazi naitwa Vyangandondera Yakubu, lakini kwa majina ambayo watu wanafahamu naitwa Ustazi Juma Bobo.
Almaarufu Juma Bobo. Alhamdulillah, kwa siku ya leo ni fahari sana kuona bwana mkurugenzi mufti wa nchi ya Burundi kuweza kututembelea katika hii ya Bujumbura kubwa, Bujumbura pana. Unajisikiaje kama miongoni mwa madai kupata fursa kuweza kumpokea mufti wa Burundi hapa Bubanza?
Kwa kweli hili ni moja katika matukio ambayo ni matukio makubwa, matukio ya kihistoria ambayo ni moja katika ziara za Mheshimiwa Mufti wa nchi ya Burundi. Ameanza Buhumuza, akakwenda Gitega, akakwenda Butanyerera, leo ni zamu ya Bujumbura. Kwa kweli mimi kama mimi najisikia faraja, naona kama tumepata kiongozi ambaye anajali, anahitaji sera na miono na miundo ya jamii iwafikie waraia wake.
Naam, ni hikma gani ambayo ipo kwa jambo hili kuona hamkuliweka Buyenzi, hamkuliweka Kanyosha, lakini mkapenda kulileta hapa Bubanza ambapo sio kwamba kuna Waislamu wengi kuliko huko mjini, japokuwa yote ni Bujumbura kubwa. Ipo hikma gani ambayo mlifanya mpaka kuweza kufikiria na kuleta huku?
Kwa kweli natoa shukurani zangu za dhati kwa Amiri Provinciale baada ya kuikaa na jopo lake lote la provinsi, tukatizama tukatathmini ni wapi ambapo kuna Waislamu wadogo, ili twende tufanye muamko watu waone kweli kumbe Uislamu upo. Ndio tukawa tumechagua Bubanza, na tukitoka hapa Bubanza nina imani komine nyingine itafuata itakuwa ni Gwibaga, kwa sababu ni komine ina Waislamu wadogo na wao waone kuwa Waislamu wapo.
Mashallah, ni jambo ambalo ni la kheri sana na lizuri ambalo mliweza kulifanya, kwa sababu Waislamu wako na wao ni kwa kumbe Bujumbura au kumbe Waislamu wapo na mwamko mkubwa sana. Wallahi tunafarijika sana, lakini ningependa umalizie kwa hisia ambayo umejisikia baada ya kupata taarifa kwamba Bujumbura tumefikiliwa kumpata au kumpokea mufti wetu wa Burundi katika jiji letu la Bujumbura pana.
Kwa kweli kama mnavyoona watangazaji, hasa nyinyi Rais TV, mnaona kweli kabisa kama watu wanabashasha, wamefurahia jambo hili, na kwa kweli hata kuna mtihani wa mafuta, lakini watu wamemiminika, maimamu, mashehe, wakina mama, vijana wote wako hapa. Ni jambo ambalo linaonesha kuwa walikuwa na hamu nalo, na tayari limeshawadia na siku yenyewe ndio hii. Nasema hivi, Mwenyezi Mungu ampe umri mrefu mufti wetu. Kwa kweli ni mufti mpambanaji, mufti ambaye ana miono mingi mizuri.
Mashallah. Asante sana Bwana Juma Bobo, shekhe wetu dai wa nchi yetu hii ya Burundi. Allah kulipe kila la kheri na Allah endelee kutulindia. Mashallah. Mpenzi mtazamaji wa Rais TV, kama ndo unafungua TV yako, ndo tumeanza na matangazo yetu. Tutaendelea kuongea na watu wote hapa ambao unawaona ili tuweze kusikia ni hisia gani walioipata waliposikia kwamba mufti wa Burundi anatembelea katika jiji la Bubanza. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.